Mratibu wa usalama Bonde la Ufa George Natembeya, wakati akitembelea waliolazwa katika hospitali ya Bahati Nakuru baada ya kisa cha Jumapili, amethibitisha kufariki watu wawili zaidi na kufikisha 10 idadi ya watu waliofariki baada ya kunywa pombe hiyo. Kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mwenda akisema polisi wameanza shughuli ya kuwasaka wagema.
We've been able to visit the area where most of these people who have passed on. And nothing has been recovered from the ground, nor any suspect arrested. Probably in the course of time, we'll be able to get more information that will lead us to arrest if there is anybody who was involved in that.
Mauti yalibisha hodi katika kijiji cha Hodi Hodi, kaunti ya Nakuru Jumapili, na idadi ya waliofariki ikizidi kuongezeka, huku wengine 16 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Bahati huko Nakuru. Wanakijiji nao wanaiomba serikali kuwasaidia kumaliza pombe haramu eneo hilo.
Nasikia pia kuna wengine wawili wamekufa. Kitu kama dakika 30 zimeisha, nimesikia kuna wengine wawili wamekufa saizi. Sijui sasa namba ni. Tuko na huzuni kubwa na tunauliza serikali ifanye kitu. Hii pombe ilimaliziwa na serikali ya Kibaki. Sasa hii serikali ya Uhuru ifanye kitu. Msimu wa Kibaki watu walikufa ndio, lakini wakati aliamua kumaliza hii pombe iliisha na ikaisha kabisa. So Matiang'i afanye kitu.
Kwa hii area ya Hodi Hodi. Na hiyo pombe walikunywa Sunday. Sasa hiyo pombe kukaa dakika kidogo wakaletwa wanne, wote wakafariki mara moja.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.